Jana hapa nilikuwa nizungumzia hasad, vijicho. Ndio maana haya magari yanakwenda Temeke, nafikiri yale magari ya Wapemba wameandika masha Allah. Anasema Daktari Alimamu Shuyuti, masha Allah tubatilu sihir, masha Allah yubatilu al-hasad au al-ain. Subhanallah, lile neno masha Allah linabatilisha sihir, linabatilisha ubaya, lile neno masha Allah. Na mtu aliyekuwa na hasadi ni mtu mbaya sana. Unaposikia hasadi maana yake sio uchawi. Unaposikia hasadi ni uchawi wa macho. Unaposikia hasadi ni kijicho kibaya. Subhanallah, leo unajikuta wewe umembeba mtoto wako mchanga, unakwenda naye ima katika mujtamaa wa shughuli kama hizi, unakuta mtu mzima anamtizama mtoto wako jicho ambalo hastahiki kutizama mtoto. Uyapo hayapo? Hasadi ni mbaya sana. Subhanallah, macho leo hasadi imeokolisha watu. Usiwaone watu hapa wengine ni weusi, sio rangi zenu hizo. Kuna watu hapa kama watizama picha zao za mwaka 2020 na leo ziko tofauti sana. Walikuwa wanene mashaallah, lakini sasa hivi kile kijora basi akivaa kama vile kama kiroba. Watu washafanywa hasad, lakini chambani wachawi, subhanallah, na tuache kuwasema wachawi, na kesho Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, semeni insha Allah. Kesho hapa tutakwenda, mtakwenda kutumia muda mrefu kusema, semeni insha Allah. Hapa shekhe aliwaambia watu wakaandikishe dua, lakini si ajabu siku ya kesho nikisimama hapa mtawaambia ima leo ni mwisho wa kuandika, sababu hiyo dua si dua ya pesa, hiyo ni dua ya ukombozi. Semeni la ilaha illa Allah. Kwanza watu wote wanaoshiriki dua hiyo, kesho tunakuja kuwapa utaratibu. Utachukua simu yako wapigie ndugu zako wote, waambie salamu alaikum, wa salam, kwema kwema. Ndugu zangu, kuna jambo nakusudia kulifanya. Kama kuna mtu amefanya kadha, tusije kutafutana, alafu utakata simu utapigiwa. Leo wewe Mwajuma vipi? Natoa taarifa mimi, kwa sababu kikulacho kimo nguoni mwako. Wanaotumiza wanatufanya tuliskani katika maisha haya, subhanallah, ni watu wetu wa karibu pia wanaotufahamu. Mtu ambaye hawezi kufanya ubaya, jirani yako wa karibu. Kama mtoto mmoja aliyekuja hapa, jirani yake kabisa anamlaza kila siku makaburini, hamuelewi. Kuna mambo hapa mpaka siku ya jana tunakaa shua, sema Sheikh Firdaus, mambo yako ni mazito hapa. Kama tunasema tuseme ukweli, katika watu wote hawa tuwaite hapa, tuambie kila mmoja jambo moja kwa moja. Wallahi wa billah, watu mtaka kusalimiana hapa. Anasema nifanye dua, kila mmoja mtizame. Nikisema nifanye dua ya kuona, sema la ilaha illa Allah, dua ya kumuona mchawi. Hapa nikwambie upanguse usoni mara saba, alafu mtizame mwenzako uliokaa naye, utaruka. Kuna masimba hapo matatu yamekaa hapo, kuna mbwa hapo amekaa, kuna nguruwe wamekaa hapo, kuna paka wamekaa hapo, kuna watu wanakuota wamekaa hapo. Wallahi wa billah, ndio maana wachawi wana uwezo wa kuwa hapa akaelewa yanayoendelea kule. Wachawi wao huchukua machozi ya mbwa na nguruwe wanapaki katika macho yao ili wapate pawa za kuona. Uchawi mbaya ambao watu wamefanyiwa na wachawi wenye roho mbaya. Hawa wachawi sharti lao la 17, unaambiwa mchawi haruhusiwi kula nyama mpaka atimize kafara yake, kiapo chake cha 17. Sema la ilaha illa Allah. Wewe unakijua kiapo cha 17 cha kichawi? Hamjui. Na hapo wachawi wapo, mashaallah, wanajitahidi sana kuhudhuria. Kuna bibi yangu mmoja alikuwa hapa chawi kupita maelezo, mpaka linanuka uchawi, mpaka lipaka mafuta ya kai. Sema la ilaha illa Allah. Utakuja kusoma dua hapa, ushuzi utakuja kukutoka. Sema la ilaha illa Allah. Wachawi siku ya 17 baada ya kuingia katika chama cha kichawi, wanakuambia nenda ukatafute maiti ya mtoto aliyezaliwa leo akafa leo leo. Subhanallah.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye anayesema maneno haya, anasema kathiru minan nas sayamutu biqadar Allah, watu wengi watakufa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengi watakufa ila al-ain al-mushrikina, kwa macho ya wachawi. Mimi binafsi napenda sana mahospitalini kuwatazama wagonjwa. Nikifika pale naangalia huyu kabakiza siku ngapi, hili ni gogo, huyu ni mtu gani? Mimi niko wallahi, kuna mara pamoja pale Magomeni kuosha maiti. Wallahi ile maiti nilipoingia ndani nikawa naosha gogo la mnazi. Ndugu wamekusanyika, wamenilipia mafuta ya gari, ndugu washaandaa msiba, kaburi lishachimbwa, alafu nawaambia bwana, tunaosha gogo la nasi. Hawawezi kukuelewa. Bora mtu aje na kisu akuchome kuliko mtu kukufanya mchawi, kuroga. Leo unaomba shilingi 100, kweli wewe ni wa kuomba 100? Leo wewe ni wa kulia chakula ya mchana. Subhanallah. Tafakar, tafakar, wapi ulikuwa kila siku tafakari, tafaruk katika ndoa yako. Hakuna jambo utakalolifanya likawa zuri. Wengine mpaka hapa katika mihadhara, maskini akija tu akimgusa mwenzake, usiniguse, udu uliokuwa nayo. Inna lillahi, inna lillahi. Watakufa watu wengi kwa uchawi. Allah tunusuru, sema amin. Tena amin. Wanaotukusudia ubaya, Allah jalie ubaya warejee wao, semeni amin. Sababu Allah innahum yaqidu.